Sasa I hope mko poa, si ndio? Naomba nijibu ni general kwa sababu nimekuta meseji nyingi sana, msije mkasema mshikaji sijui nini kwa sababu yuko mtoni analinga kujibu meseji zetu. No, no, no. Wakati mwingine nashindwa kujibu meseji kwa mtu mmoja mmoja, ziko nyingi sana. Lakini nachotaka niseme kitu kimoja, zote zilikuwa kutaka mchongo, wengine wanataka kujua gharama, unaelewa? Mimi kitu peke yake ambacho naweza nikakusaidia wewe ambaye unataka kuja Canada ni kukutafutia mwaliko. Labda niweke clear sasa leo, na hii itakuwa ndo clip yangu ya mwisho kuhusiana na mchongo. Kama unataka mchongo wa Canada, mimi nitakachokufanya ni kukutafutia mwaliko, lakini mwaliko huu ni visitor visa. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba nitakutafutia conference ambayo itatoa mwaliko kwako wewe kuja Canada. Kwa hiyo hilo inaweza nikafanya mimi, lakini nataka niweke pia clear, hizi conference zinalipiwa. Kuna conference wanalipia dola 500 Canadian dollar, kuna ziko 1,000, kuna ziko 300, inategemea na conference gani unataka kuja nayo kipindi hiki. Sawa sawa, hiyo ndo gharama ya kwanza. Gharama nyingine ambayo utakutana nayo wewe ni gharama ya visa. Kama uko Tanzania visa kwa dola ukiichange ni kama shilingi 400,000. Umeelewa? Kwa hiyo itategemea mwaliko, narudia tena, itategemea mwaliko, conference gani utakuja kuja nayo huko, lakini hiyo nayo inalipiwa. Umeelewa? Visa fee unalipa shilingi 400,000. Sawa. Kama unaweza kujaza mwenyewe utajaza mwenyewe kuapply. Lakini pia kuna swala la kama unashindwa, kuna watu wapo nyumbani Tanzania, kazi yao ni kuwajazia watu masuala ya visa, kuapply visa. Kuna wengine wanachaji 100,000, wengine wanachaji 50,000, kuna wengine wanachaji kwa dola kwamba dola 100 ndio anaweza kuapply online ili uweze kupata biometric. Cha kuzingatia, mwaliko wako unapokuja lazima uwe na supporting document ya kuonyesha kwamba uko very committed, ukija Canada utarudi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna document zitahitajika. Hizo document sijui utazipata wapi, lakini nyingi ziwe za kazi au za biashara. Unafanya biashara, unamiliki kitu fulani, basi zile document kwenye bank statement yako iwe vizuri. At least ionyeshe na milioni hata 10, 15, 20, 50, 100, vyovyote utakavyoweza. Cha kuzingatia, sikutafuti, yani sikupi visa, ninakuombea visa. Kwa hiyo uelewe, kuna mtu anasema uliniambia unanitafutia visa, nimekosa. Sitafuti mtu visa, ni tunaomba visa. Wanaotoa visa ni wa Canada wenyewe. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka, na kama sijaeleweka basi utanisamehe mpaka siku nyingine. Naitwa Deogratias Shija. Bye.